Ni nyumba ya Mungu.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na mshirika wake Radio Mbiu Sauti ya Faraja mkoani Kagera, karibu katika kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kinachotayarishwa na kukujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 jioni na marudio yake siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Leo utakuwa nami Frateri Asterius Kaijage wa Jimbo Katoliki Bukoba, ninayesoma mwaka wa 3 wa teolojia hapa seminarini Segerea. Siku ya leo tutazungumzia jinsi ulevi unavyokuwa chanzo cha vurugu katika familia katika mapana yake. Tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Mungu, tunakuomba tuongoze katika kipindi chetu, wabariki wasikilizaji wote, tuweze kunufaika na hayo yote tutakayojifunza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji, ulevi ni msamiati ambao umepewa majina mengine mengi katika ulimwengu wa sasa, kama vile kuvaa miwani, kujiunga kifurushi, kujaza tenki kwenye sheri, kuzimua, kumwagilia moyo na kadhalika na kadhalika. Maneno haya yanamaanisha kuwa ulevi ni hali inayosababishwa na matumizi ya kupindukia ya pombe au madawa ya kulevya, ambapo mtu anakuwa na utegemezi wa vitu hivyo na kudhoofisha uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Mpendwa msikilizaji, pombe kama pombe ni kitu kizuri sana, kinachosaidia sana kuleta furaha, kuleta umoja katika jamii. Na ndiyo maana Mtakatifu Paulo anamshauri Timotheo kwamba asitumie maji tu, bali pia atumie mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo na magonjwa yanayompata mara kwa mara. Rejea waraka kwa Timotheo sura ya 5 aya 23. Msisitizo unawekwa katika matumizi ya pombe kidogo na kuonyesha ubaya wa ulevi, ambao ulevi ni ishara ya urafi na ukosefu wa kiasi katika matumizi ya vileo. Maandiko matakatifu yanatuasa tusiwe walevi. Rejea waraka kwa Efeso sura ya 5 aya 18. Na maandiko matakatifu pia yanaonyesha kuwa mashemasi na wazee wa kanisa hawapaswi kuwa walevi. Tunaweza kusoma hayo katika waraka kwa Tito sura ya 2 aya 3. Na Mhubiri katika kitabu cha Mhubiri sura ya 10 aya 17 anaposema kuwa heri taifa ambalo mfalme wake ni huru na wakuu wake wanakula kwa wakati wake kwa nguvu na si kwa pombe, anamaanisha kuwa ulevi unaweza kuathiri uongozi mzuri na kuleta machafuko katika jamii. Ndiyo maana mara nyingi tunaona mtu akiwa amelewa hivi, pengine anayumbayumba, ina maana amekosa balance, amekosa kiasi katika matumizi ya hivyo vilevi. Kwa hivyo ulevi ni hatari sana. Ulevi kama wanavyosema wengi ni noma sana, kwani hupunguza uwezo wa mtu kushiriki kikamilifu katika maisha ya kila siku na mara nyingi husababisha matatizo ya kijamii, kifamilia na kiafya. Wapendwa wasikilizaji, kabla ya kuzungumzia jinsi ulevi unavyoleta vurugu katika familia, hivi tujiulize, vurugu hiyo ni nini? Vurugu ni hali ya machafuko, ugumu au mizozo inayoweza kutokea kutokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni ulevi. Vurugu zinaweza kujitokeza katika mazingira ya familia, jamii au katika eneo kubwa, na mara nyingi husababishwa na hisia za fujo, hasira au kisasi. Mpendwa msikilizaji, kuna aina mbalimbali za ulevi. Kwanza kuna ulevi wa pombe.
Yaani kutumia pombe kupita kiasi, ambapo mtu anaweza kukosa uwezo wa kudhibiti hisia au tabia yake. Pili, kuna ulevi wa madawa ya kulevya. Huu unatokana na matumizi ya dawa ya kulevya kama vile bangi, marijuana, heroini au cocaine ambazo huathiri mfumo wa neva na tabia ya mtu. Tatu, kuna ulevi katika matumizi ya mambo mbalimbali kama vile mitandao na michezo mbalimbali. Yaani hali ya kuzidisha matumizi ya vitu hivi kiasi kwamba mtu hawezi kuishi bila vitu hivyo. Kwa mfano, kuna mtu mwingine amekuwa mlevi na masuala ya kimtandao hivi. Asipoingia katika mtandao mwenyewe hawezi akafanya chochote bila kuingia katika mtandao, na anatumia muda mrefu katika mitandao hii. Kwa hiyo na wenyewe ni aina mojawapo ya ulevi. Aina ya nne ya ulevi ni ulevi wa madaraka. Yaani mtu kuona kama vile utawala ni sehemu ya asili yake. Yaani kwamba kutokana na madaraka yake au kuonekana kwamba yeye ana cheo, kwamba anaweza kufanya chochote kwa mtu yoyote, kwa wakati wowote, kwa njia yoyote na bila kuambiwa chochote. Kiujumla, ulevi ni ukosefu wa kiasi katika matumizi ya vitu na nafasi mbalimbali. Mpendwa msikilizaji, hebu tuangalie sasa ulevi unakuwaje chanzo cha vurugu katika familia zetu. Mpendwa, ulevi huweza kuathiri uwezo wa mtu kufanya maamuzi sahihi na hivyo kuleta mafarakano katika familia. Kwa mfano, mtu anapokuwa mlevi anaweza kuanzisha mabishano, vurugu au kutenda vitendo vya dhuluma ambavyo vinaweza kuathiri wanafamilia wake. Kuna athari mbalimbali ambazo tutazungumzia hapa zinazotokana na ulevi. Ulevi jinsi unavyoathiri familia zetu. Kwanza, ulevi unaleta aibu kwa mtu binafsi na familia nzima. Ulevi una tabia ya kuondoa aibu. Huondoa aibu machoni pa mtu na kumfanya dhamiri yake isifanye kazi vizuri. Ndiyo maana hata Waswahili wanakiita kitendo cha kulewa kuvaa miwani. Hii inamaanisha nini? Kwamba mtu akilewa anaona mambo tofauti na hali yake ya kawaida kabla ya kulewa. Mtu anaweza akatoa matusi ya nguoni, akalala barabarani, pengine mtu hata akajikojolea na mambo mengine mengine ya aibu kama hayo. Mtu mwingine inawezekana na heshima zake, amevaa suti kali na tai yake, lakini akishalewa anakuwa anafanya vitendo vya aibu sana. Mambo haya huleta aibu kwa mhusika, na si kwa mhusika tu pia, lakini hata kwa familia yake yote. We fikiria, utajisikiaje ukikutana na baba yako au mzazi wako mwingine kalala barabarani, yuko chakari kwa ulevi. Hata Biblia, maandiko matakatifu yanaonyesha jinsi ulevi unavyoleta shida na unavyoleta aibu katika jamii. Tukirejea kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya 20 hadi 27, tunaona jinsi Noa kutokana na ulevi wake, baada ya kupata mali nyingi akalewa mvinyo, akaingia chumbani kwake katika hema yake ile, akalala akiwa uchi. Na baadaye mtoto wake mmoja Hamu akaingia chumbani akaona uchi wa baba yake, aibu iliyoje. Na baadaye akatoka nje, ndo akawaambia ndugu zake wengine wawili hapo, Sham na Jafeti, akamwambia kwamba baba yetu yuko uchi. Wale ndugu zake ndo wakawa na hekima, wakarudi ndani, wakatumia kitambaa, nguo, wakaenda kinyume nyume, ndo akamfunika baba yao. Na baba yao baada ya kugundua, baadaye aliona aibu kweli na alikasirika, na baadaye akamlaani huyo sasa Hamu ambaye aliona uchi wa baba yake, na aliwabariki wale vijana wake, watoto wake wawili waliotumia hekima kuja kinyume nyume na kumfunika baba yao aliyekuwa uchi. Ilileta aibu. Na sisi Pombe inaweza kutuletea aibu kubwa sana, mpaka wakati wengine wakaanza kutuambia kwamba aibu yako hata wewe unamefikia hatua hii kweli, kwa sababu pombe ina tabia ya kutufanya tutende mambo ambayo hatuwezi kutarajia, mambo ya aibu kweli. Shida nyingine inayoweza kutokana na ulevi ni matumizi mabaya ya rasilimali za familia na hivyo kukwamisha maendeleo ya familia. Kutokana na ukosefu wa kiasi katika matumizi ya pombe, ulevi unamfanya mtu kutumia fedha zake zote kwenye pombe. Maana wengine wakishalewa wanaanza kuagiza vileo na wanaanza kuonyesha watu sasa ubabe kwamba wana pesa za kutosha, wakitumia maneno mbalimbali kama vile hebu tuletee jinsi tulivyo, na hata kuletewa bili. Pengine wakishaletewa bili wanaletewa bili iliyo juu na matumizi wametumia kiasi kidogo, lakini wanaletewa bili kubwa kutokana na kwamba wameshalewa. Hali hii huweza kuacha familia bila ya mahitaji ya msingi kama chakula, mavazi na kugharamikia mahitaji ya shule kwa watoto, na hivyo kuleta vurugu ndani ya familia. Watu wengine kutokana na ulevi wanaweza kuuza mashamba na mali zingine za familia. Kifupi, ulevi hukwamisha maendeleo ya mtu binafsi, familia na jamii nzima inayomzunguka. Kwani wewe fikiria, kuna mmoja baada ya ulevi anaandika mkataba, anapewa mkataba, aisee, tuuzie pikipiki yako au baisikeli yako kwa pesa kidogo tu, anampa pesa kidogo. Kwa hiyo nakuta ashauza vitu vya familia kutokana na kwa bei ndogo kutokana na ulevi wake. Tukumbuke kuwa pombe ni gharama. Fedha zinazotumika kununua pombe zinaweza kusaidia mambo mengine ya kimsingi. Hivyo tusijiingize katika ulevi wa pombe uliopindukia. Madhara mengine yanatokana na ulevi ni ugomvi. Ulevi una tabia nyingine mbaya sana ya kuleta ugomvi. Katika kitabu cha Methali sura ya 20 aya ya kwanza inasema kuwa kileo huleta dhihaka na ugomvi. Anayevutiwa na ulevi hana hekima. Kuna familia nyingi zinazoteseka kutokana na ulevi. Wanawake wengi wanapigwa na kunyanyaswa ndani ya familia kutokana na ulevi wa waume zao. Watoto nao ni waathirika, maana pengine wanapigwa na wazazi wao na baba. Kuna mwanamke mmoja alikuwa mara nyingi akilalamika kuwa mume wake amekuwa kama bomu la machozi ndani ya familia, maana kila siku anasababisha mwanamke alie. Kwa maana kila siku akirudi nyumbani tu amelewa, anampiga mkewe, na mke kila siku analia ndani ya familia. Pia kuna watoto ambao wanalazimika kujificha kila siku, hata pengine uvunguni mwa vitanda, ili kutopigwa na wazazi wao bila sababu wanapokuwa wamelewa. Mtoto ni mzazi anaingia ndani ya familia amelewa, anagonga milango ovyo, nifungulie, nifungulie mimi ndo baba wa familia. Anaingia pale, watoto wanaogopa, afu wanajengewa hiyo tabia ya kuogopa wazazi wao sana. Ni tabia mbaya. Pia ulevi unaweza kusababisha ukatili wa kijinsia ndani ya familia na katika jamii kwa ujumla. Katika baadhi ya maeneo, ulevi wa kupita kiasi umehusishwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mume mlevi anaweza kumshambulia mkewe kimwili au kihisia, na hivyo kusababisha majeraha makali na uvunjifu wa familia. Pia kutokana na ulevi, watu wengine wanajiingiza katika vitendo vya ubakaji na mbaya zaidi, unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wadogo. Wazazi wengine kutokana na ulevi wanajiingiza hata katika kuwabaka watoto wao waliowazaa. Ni aibu iliyoje! Jambo hili linaacha kovu kubwa sana katika waathirika wa unyanyasaji huo. Hawezi kusahau tendo hilo katika maisha yao ya kila siku. Hata wakiwa wakubwa watakumbuka hicho kitendo tu walichofanyiwa wakiwa wadogo. Mpendwa msikilizaji, ulevi ni hatari sana na unasababisha vurugu nyingi katika familia, kwa sababu ulevi pia unafanya familia ikose amani na inasababisha pia Malezi mabaya kwa watoto. Familia ambazo ulevi umesimika mizizi zinakutana na hali ya kutokuwepo amani. Mtoto anapaona nyumbani kama uwanja wa vita na mapigano, na pengine kumfanya mtoto apotelee, labda atoroke nyumbani na kupotelea kule mitaani tu, kwa sababu nyumbani hakukaliki, nyumbani pa moto, nyumbani vita, vurugu, mechi. Mtoto anaposhuhudia vurugu, matusi au magomvi na tabia nyingine mbaya zinazotokana na ulevi kutoka kwa wazazi wake, inaweza kusababisha athari kubwa kwenye malezi yake na kuendeleza mzunguko wa vurugu katika vizazi vijavyo. Maana mara nyingi mtoto anajifunza kwa kuona kile anachokiona kwa wazazi wake, na mwenyewe baadaye katika maisha yake ataweza kukiweka katika vitendo. Amejifunza baba yake ni mlevi, na mwenyewe anaweza akawa mtu mlevi mbaya sana wa kupindukia, hata zaidi ya baba yake au mama yake. Athari nyingine za ulevi katika familia inayoweza kusababisha vurugu katika familia ni athari za kiafya. Ulevi unaotokana na matumizi yaliyopindukia vileo vikali na vinywaji vingine zaidi vikali husababisha magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, ini, cirrhosis, kuvimba kwa tezi dume na matatizo mengine ya kiafya, kwani pombe ya kupindukia hupunguza kinga ya mwili. Pia pombe huongeza athari ya msongo wa mawazo na kumfanya mtu apunguze uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi sahihi. Mpendwa msikilizaji, ulevi ni gharama, lakini matatizo yanayotokana na ulevi ni gharama zaidi. Matibabu ya magonjwa haya ni ghali sana. Hali hii huifanya familia kuwa na changamoto kubwa sana ya kuwahudumia waathirika wa magonjwa haya yanayotokana na ulevi, kama vile kuwafanyia dialysis. Familia hushindwa kushiriki katika majukumu mengine ya uzalishaji mali ili kumhudumia mgonjwa aliyetokana na ulevi. Pengine huweza kuleta mzozo au vurugu ambapo baadhi ya wanafamilia wanashindwa kumhudumia. Hivyo ni muhimu sana kunywa kistaarabu. Pombe sio maji au juisi. Madhara ya ulevi ni makubwa sana. Ewe kijana mwenzangu ambaye hadi sasa huwezi kumaliza siku bila kulewa vinywaji vikali na kumwagilia moyo kila siku. Moyo hautakuwa kwa kumwagiliwa na pombe, bali utaathirika vibaya kwa mazoea haya ya unywaji pombe. Tuachane na msemo wa ponda raha kufa kwaja, au bora ni enjoy maisha mafupi. Tuachane pia na ule msemo wa ni raha tu kulewa na marafiki, na tuingie na kujiuliza, tufikirie na kujiuliza kuwa je, raha hizi za mchongo hapa duniani zinazotokana na ulevi zitanifaa kupata raha za uzima wa milele? Tukitafakari na kuchukua hatua juu ya swali hilo, tutaweza kuacha tabia hiyo ya ulevi, kwa maana ingawa madhara yake inawezekana tusiyaone hapa hapa duniani kwa ukaribu hapa au kwa wakati huu, siku zaja, kama wengine wasemavyo kuwa fainali ni uzeeni. Jiandae vizuri ewe kijana mwenzangu, kutoteseka na kuhangaisha ndugu jamaa na marafiki kukuhudumia kutokana na athari mbaya za ulevi. Jiandae ewe kijana mwenzangu, fikiria sana kabla ya kunywa sana na kulewa, maana maisha yako ni ya thamani sana zaidi ya ulevi ambao unauvalia njuga kila siku. Tupende miili yetu kwa kuchagua njia bora za afya. Mpendwa msikilizaji, ulevi uliopindukia unaweza kusababisha ongezeko la uhalifu katika jamii. Ulevi unazaa kile kitu ambacho Waingereza wanakiitwa addiction, kwamba mtu hawezi kuishi bila pombe kutokana na hali au ugumu wa maisha, ambapo watu wengine hawana kipato cha kuweza kununua pombe. Wengine hususan vijana wanaweza kujiingiza katika vitendo vibaya vya uhalifu au wizi, ili mradi tu wapate pesa za kuweza kununua pombe, kwa sababu mtu anaona maisha hayaendi bila pombe, siku ipite bila kumwagilia moyo, Kwa hiyo mtu anajiingiza katika vitendo vibaya. Tuachane na pombe, tuachane, sio kuachana na pombe kwa sababu pombe ni nzuri. Tuachane na ulevi ili tusiweze kujiingiza katika vitendo vibaya vinavyotokana na ulevi. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, Sauti ya Kristo Nyumbani Mwako, na Radio Mbiu Sauti ya Faraja mkoani Kagera. Kama ndo unafungulia redio yako, kipindi kinachoendelea ni namna ulevi unavyoleta vurugu katika familia. Uko nami Frateri Asterius Kaijage wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Athari nyingine inayotokana na ulevi ni kuongezeka kwa ajali za barabarani. Baadhi ya watu wanajiamini sana na kuweza kudiriki hata kuendesha vyombo vya moto wakiwa wamelewa. Hali hii imesababisha na inaendelea kusababisha ajali mbaya kutokana na dereva kushindwa kuendesha vizuri na kuzingatia alama za barabarani. Hali hii imeleta vifo, ulemavu na matatizo mengine ambayo imeleta athari kubwa sana katika familia. Mpendwa msikilizaji, unywaji wa kupindukia pombe umeweza pia kusababisha kuvunjika kwa ndoa. Ulevi una tabia ya kuvuruga watu. Mojawapo kati ya wanandoa anapojiingiza katika ulevi husababisha familia kuyumba. Baadhi ya wanaume kutokana na ulevi huwapiga wake zao kama ngoma na kuwafukuza nyumbani. Jambo hili husababisha kuvunjika kwa ndoa na mwisho kuleta shida kwa watoto ambao wanakosa malezi ya wazazi wote. Kwa sababu mtu akishalewa anaweza kumwambia wewe ni mke gani? Kwanza mimi sikukuoa wewe, nililazimishwa tu. Lakini anakuwa si mwenyewe. Yaani pombe hiyo inamsababisha afanye hivyo. Toka hapo, ondoka nyumbani, rudi kwenu. Ndoa inavunjika hivyo. Mpendwa msikilizaji, tumeona madhara yanayotokana na unywaji wa kupindukia pombe katika familia, unavyoweza kusababisha vurugu katika familia. Kama vile wale wanafunzi walivyomuuliza Yohane baada ya kuambia kwamba yule anakuja Masia, wakamuuliza sasa tufanye nini basi? Nasi sasa tujiulize hilo swali kwamba tufanye nini basi ili kuepuka migogoro katika familia inayotokana na ulevi? Mpendwa msikilizaji, mwisho wa mmea kuota ni pale mmea unavyokatwa mzizi. Hivyo, ili kutatua tatizo la ulevi katika jamii zetu, ni vema zaidi kujua chanzo au mzizi au kisababishi cha ulevi ni nini. Yaani kitu gani kinampelekea mtu ajiingize katika ulevi. Na hivyo tukishajua hicho chanzo cha kinachosababisha mtu aingize katika ulevi, tutaweza kujua namna bora ya kukata mzizi huo wa ulevi. Kama ni marafiki wabaya ambao wanaweza kutushawishi tuingie katika ulevi, kama huo ndo mzizi, basi tuachane na kampani ya marafiki wa aina hiyo, maana hao marafiki wabaya wataweza kukuharibia maisha. Kama ni upweke, upweke unakusababisha ujiingize katika vitendo vya ulevi, tafuta suluhu ya changamoto ya ulevi. Jenga urafiki wa karibu na Mungu ambaye yuko daima nasi muda wote. Tafuta marafiki wema, jenga utamaduni wa kusoma vitabu vinavyojenga kimaisha. Jishughulishe na kazi za mikono na kufanya mazoezi ya kimwili. Kama kitendo kinachoweza kusababisha ujiingize katika vitendo vya ulevi ni hasira, tujue kwamba tukikasirika, hasira yetu isitufanye tutende dhambi, na wala tusikae na hasira kutwa nzima ili tusimpe shetani nafasi. Rejea waraka kwa Efeso sura ya 4 aya 13. Na tukikasirika tujenge utamaduni wa kusamehe, tusikae na hasira kutwa nzima. Kama kisababishi chetu cha kuingia katika ulevi ni matatizo ya kimaisha, tujue kuwa ulevi hauondoi matatizo, bali huongeza ukubwa wa tatizo. Tatizo linabaki pale pale. Pombe zikiisha, ugumu wa maisha utaendelea. Hivyo tuvumilie na tujue kwamba matatizo ni sehemu ya maisha. Tutafute suluhu ya kudumu ya matatizo yetu ambayo inapatikana kwa Kristo, Maana Kristo alisema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28. Kama kisababishi cha kuingiza katika ulevi ni kutojiamini, basi tuanze kujiamini kuwa tunaweza kuacha pombe. Barack Obama alikuwa na msemo kwamba yes we can, ndiyo tunaweza. Nawe jiamini kuwa unaweza kufanya jambo na kufanikiwa bila nguvu ya soda ambayo ni ulevi. Tutambue kuwa Mungu peke yake ndiye ambaye bila kuwepo hatuwezi kufanya lolote na kufanikiwa. Kuacha ulevi kwa mtu yoyote inawezekana. Jaribu, najua kuwa wewe ni wa pekee, na kila mara sema kama Paulo kuwa nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Rejea Filipi sura ya 4 aya 13. Mwisho, ili tukomeshe vurugu zinazotokana na ulevi katika familia, yatubidi tunywe pombe kistaarabu. Tunaweza tukajiuliza, kunywa pombe kistaarabu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba usizidishe kiasi chako, yaani ujue kiasi chako. You have to know your limit. Pia usibugie kila aina ya pombe. Waingereza wanasema know your type, ujue mimi ninakunywa kinywaji gani. Tatu, usinywe pombe muda wowote, maana kuna muda wa kunywa na muda wa kutokunywa. Katika Mhubiri hapo anasema kwamba kila kitu kina wakati wake. That Waingereza pia wanasema know your time. Jua muda wa kunywa na muda wa kutokunywa, muda wa kazi na muda wa kutokuwa na kazi, kwa sababu mtu mwingine asubuhi mpaka jioni yupo kilabuni. Nne, usinywe pombe mahala popote, yaani jua kuwa kuna mahali pa kunywa pombe na mahali pa kufanya shughuli nyingine. Waingereza wanasema know your place. Tambua kuwa unakunywa na nani, kwa lengo gani. Kifupi, jua kuwa unakunywa nini, kiasi gani, unakunywa na nani, kwa sababu gani, unanywea wapi na kwa muda upi. Hivyo, kila mmoja awe wakala wa kuwasaidia waathirika wa tatizo hili kwa kuwaelimisha na kwenda nao taratibu ili kubaini chanzo cha tatizo hilo na kuwafanya waondoke katika dimbwi hili la ulevi uliopindukia. Mungu Mwenyezi atusaidie ili tuweze kuachana na tatizo la ulevi ambalo linaleta vurugu nyingi katika familia zetu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu Sauti ya Faraja mkoani Kagera, hadi kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kwa siku ya leo. Naamini umejifunza mengi juu ya ulevi na madhara yake katika familia. Usikose basi kuungana nasi tena siku nyingine, muda na wakati kama huu. Ulikuwa nami Frateri Asterius Kaijage wa Jimbo Katoliki la Bukoba, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Ukiwa na maswali, maoni, ushauri au dukuduku, utuandikie ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0756259577. Na sasa tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. E Mwenyezi Mungu uliyeumba vitu vyote na kusema kwamba vyote ni vyema, tunakuomba uendelee kuwa nasi sote tuweze kutumia vitu ulivyoviumba vizuri kwa kiasi kadiri ya matakwa yako, ili vitufae katika maisha yetu hapa duniani na zaidi vitufae katika kupata uzima wa milele uliotuahidia. Yote tunayofanya yatutakatifuze sisi na yakupatie wewe utukufu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bikira Maria, Malkia wa Amani, utuombee. Bikira Maria, sababu ya furaha yetu, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Familia ni nyumba ya Mungu.